Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. E bwana, inavyoonekana ni kwamba tayari mambo yamekwisha kuiva.
Mambo yameiva. Asivi ana mchezo huyo mdada. Asivi ameamua kazi kazi, yani kazi kazi, yani of course ndo mtu anaonyesha kweli kama anasema ile kwamba mimi kazi yangu, hobi yangu ni mziki, mi hobi yangu ni kitu fulani, kifanye kwa nguvu mpaka watu wachanganyikiwe, watu waseme kweli hapa ameamua.
Ameamua kazi kazi.
Of course Tanasha asivi hataki mchezo, maana ameona uvumilivu au mashabiki zake anaweza kawapoteza kwa sababu ya kuwa anakaa muda mrefu bila kuachia kitu.
Yeah. Hivi hicho kitu aga unakisema kila siku eh?
Ya, so unajua kuna watu wengine wataka uwabebeshe, ila japo mwingine atatoa kwa kasi aseme pumzika kwanza. Kwa sababu leo unajua ulikuwa na Masauti na featuring Tanasha, kwa maana yake sio wa kwake. Japo umeweka kwenye akaunti yake ila sio wa kwake. Umeona, na watu wengi tumejua ni wa Tanasha, ni wa Tanasha, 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 kwa sababu Tanasha kaupromote sana na watu, alafu na watu wa karibu wa Tanasha wakina Hamisa, wakina nani wameweza kupromote, wakina Wolper wamepromote na uposti.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hicho ndio kikatuaminisha kwamba ule wimbo ni wa kwake, lakini ule wimbo ni wa Masauti.
Masauti.
Sasa anataka aje na kitu chake mwenyewe sasa. Tanasha kama Tanasha.
Na juzi juzi hapa bwana tumetoka kukuletea kionjo cha wimbo ambao Tanasha Donna Oketch design kama anaenda kutoa, na pale alikuwa ameweka hashtag na wewe ambapo tukaweza kubashiri kwamba inawezekana ndo likawa jina la wimbo. Na sasa hivi kitu ambacho kinaendelea ni kwamba Tanasha bwana akaweza kufuta kile kionjo cha wimbo ule na ameposti pia moja kati ya video ambazo zinamuonesha Tanasha akiwa location akishoot.
Okay. Yeah.
Kama tunavyofahamu kwamba akiwa location kule lazima kuna kuwepo na madesigner, kuna kuwepo na makeup, kuna kuwepo sijui na nani, kuna kuwepo na Hamisa, manake huenda kwa namna moja au nyingine atahusika pia.
Behind of the scene ile. Okay. Yeah, kwa sababu unajua kwamba alisema kwamba ndugu yako anakusubiri kwa hamu kukuona, na akasema Hamisa soon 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 soon.
Yeah.
Umeona?
Kweli nimekumbuka.
Kwa maana yake ndo hii event inaenda mpaka tunavyoongea hivi, Hamisa akawa yuko Kenya anakula burudani.
Nimekumbuka isee, kweli juzi bwana hapa ameweza kupostiana, anasema bwana ndugu yako Adamu bwana nani alikuwa anakambia katoto kake Hamisa kwamba ndugu yako Adamu anakusubiria kwa hamu sana.
Anakusubiri kwa hamu. Yeah, ni kwamba ndugu yako anakusubiri sana.
Na Hamisa Mobetto akasema kwamba tunakuja huko soon.
Soon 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 soon.
Na leo hii tunamuona tena Tanasha ana shoot video. Manake ni kwamba moja kwa moja ukiunganisha hapo dot, jibu na baki nalo wewe kwamba Hamisa Mobetto anaenda kuhusika tena.
Yep. Tena.
E bwana, hebu kwanza tuangalie video ambazo Tanasha ameweza kuziposti leo kwenye akaunti yake ya Instagram ambazo zinamuonesha yupo location na ana shoot video yake hiyo ambayo hadi leo hatujui inaitwaje, lakini kama ambavyo tumekwisha kukuambia kwamba tulibashiri kutokana na hashtag ambayo alikuwa ameiweka na wewe, tukasema sasa na wewe for what?
Yeah. Nitakufa na wewe mama.
So tukasema labda ndo wimbo wenyewe. Tuangalie hapo video. So kama ambavyo umetoka kuzitazama video, I say watu bwana wakiwa job waga wanafanya kazi kweli kweli.
Hamna mchezo. Kazi ni kazi juu ya kazi yani.
Sasa hapa hivi manake sasa hapa hivi sura yako inabadilishwa kabisa, manake unakuwa sio wewe. Mambo ya makeup haya na nini unajua tena.
Yaani hapo kwanza unaona hapo anamtengeneza, si kichwani anamwekea nini lile hilo si nini, unaona inabana nywele kwa ameingia kazini. Hiyo ngoma inaitwa itakuwa kama ndo na wewe takufa na wewe Diamond Chip D Chip D Baba ni J. Hadi socks zinapigwa nini ile nini.
Si baridi, anasema kwamba baridi sana kule Nairobi, na hii baridi ya Nairobi imezidi da.
Na hii baridi ya Nairobi imezidi sana.
Unaona?
Okay.
Naona hapo hivi, naona hapo anajipulizia.
Ni maandalizi haya. Afu ni usiku inaonekana eh?
Yani mchana.
Naona ni usiku, naona sio giza kabisa, taa zimewashwa. Naona mwanga huo nini, maandalizi kama yote.
Ya maandalizi bwana kama yote bwana, Tanasha Donna Oketch anabadilishwa na nini, so anakuwa ni mtu mwingine kabisa. Akija kutokea kwenye chideo basi unaona Tanasha mzuri, kumbe makeup.
Karembo.
Makeup nguvu ya makeup inaitwa hiyo. Siku hizi hakuna mwanamke ambaye anaingia mtaani
Na Tanasha mwenyewe alisema kwamba hii yani mimi siwezi kuingia mtaani kabisa bila mimi, hamna kabisa.
bila makeup. Bora unipige risasi ya jicho, ila kuingia bila makeup siwezi. Kwa ila makeup ende nayo.
Mtungue risasi ya jicho.
Yaani makeup siku hizi bado nguvu ya mwanamke.
Kweli.
Nguvu ya mwanamke siku hizi ni makeup. Mwanamke ambaye anaweza kutoka nyumbani hivyo hivyo, yani amejipaka mafuta yake ya 250 wachache sana.
Wachache walishakufa kwenye vita Kagera.
Yaani wale washabaki wachache sana. Yaani ukimwona huyo ndo akuoa. Kwa sababu huyo maana yake hana gharama mambo ya makeup. Kwanza ajui kumwambia makeup nini?
Na kama ukimpenda manake huyo ndo uzuri wake huo.
Kipodoa. Ya huo ndo uzuri wake. Na yule yani yule ukimpa shilingi 5,000 utaikuta mwezi mzima anatumiaga 200 200, ananunua mandazi anakula nini. Sasa niko peke yangu nataka nitumie shilingi 2,000.
Kuna mwingine, baby nataka hela ya rosheni. Shingapi? Losheni yani nilolezia shilingi 52,000.
Piga risasi, mwagia hata tindikali huyo, peleke mahakamani anakufilisi. Wanawake wanatupelekaje sisi watu na hela hamna, alafu
Hela mna mawazo tele.
unaanza kunipangia kwamba nataka hela si ya nini. Kwa of course kanaonekana Katanasha kamependeza, kanaonekana kalembo.
Yeah. Yeah.
Tusubiri hiyo kideo kipya kinachotoka kwa Tanasha. Nahisi yupo kwa spidi sana kwa sababu yani amefanya hii hapa, hii ipo kwenye yani siku zimefuatana, yani consecutive days, yani zinafuatana fuatana. Hiyo tumemwona yuko studio studio, baadaye akaja kana nini nini nini, mpaka sasa tunaanza kumuona yuko location. Kwa soon mimi naamini kama sio wiki ijayo, kwa sababu huwa achelewi Tanasha.
Yeah.
Ile unachukua hata Masauti hapo post tu kwamba hapo location haikuchukua muda mrefu sana, akawa ameshaachia kitu, umeona?
Yeah. Yeah, tena chap, yani chop, ilikuwa ni chap kinoma yani.
Yeah. Yeah, kwa hiyo mimi naamini kabisa soon, kama sio hii wiki inaenda kukata, ile inayofuata inaweza kikatokea cha kutokea, au ikawa kama kawaida yake kutoa weekend Ijumaa. Unajua si wakati tunamtabiri kwamba Ijumaa, Jumamosi au Jumapili.
Yeah. Yeah.
Inaweza hata leo Jumanne, kesho Jumatano, Alhamisi, Ijumaa akatoa kitu kipya, au Jumamosi.
Leo Jumanne. Watakuwa tayari wamesha shoot. Kweli.
Tusubiri lolote zakatokea.
Kweli kabisa. E bwana, ndo kitu ambacho sisi tumeamua tukusogezee. Sijui mashabiki manake wamejipangaje sasa. Unajua hii ngoma hii ni ya mwenyewe, ya peke yake.
Yeah. Tena wenyewe ndo wanafurahia hivyo kwa sababu anapoenda kutoa hivi ngoma kali kali juu ya kali juu ya kali juu ya kali, manake ndo mashabiki wanapenda vile. Kuna watu wengi wanapenda, sio unakaa mwezi mzima au miezi mitatu, miezi minne. Ndio maana Diamond watu wanamsumbua. Toa bana kitu kipya, tumechoka bana.
Manake Tanasha manake sasa hivi toka kwenye sawa hajatoa wimbo.
Hajatoa sio kwa kila, ila anaye kahusika kwa asilimia kubwa sana.
Huu wimbo sio wake. Yeah.
Na mimi naamini kuna kitu, kwa sababu kama yeye ndo alikuwa hadi kwa director Hans Kana, na Hans Kana kwamba aisee kuna changamoto kwa anapitia kwa sababu mdada anataka kufanya naye kazi kila kitu, yani yeye awepo. Sasa mimi naamini kabisa kwenye hii ngoma anahusika kwa namna moja au nyingine, au kuna makubaliano ambayo alikubaliana na yule jamaa. Umeona?
Anali nani Masauti.
Masauti na Tanasha.
Okay?
Kwa sababu Tanasha anakaa ndo kaplay part kubwa sana kwenye ngoma.
Afa hata promotion son.
Hata promotion yeye ndo kafanya sana kuliko hata Masauti. Masauti.
Mnawafanya wote bwana.
Okay.
Nafanya wote usiwe.
Nataka namzidi.
Hamna.
Nataka amefanya sana kwa sababu Wolper kaposti, yaani kwa sababu angekuwa ni Masauti tu, sasa kama Wolper angepost au Tanasha na Hamisa angepost. Umeona? Kwa washikaji zake ndo
Okay, maanake washikaji zake Tanasha wamesaidia ngoma kuipush, kuipeleka sehemu, au sio?
sana sana.
Na ukiangalia nguvu ya Wolper na milioni 6 followers, ukiangalia nguvu ya Hamisa Mobetto na milioni 6 followers, ukiangalia nguvu ya Nandy yuko pale hivi, japokuwa kuipost lakini alikuwa anakuja kuja pale kucomment na nini.
Kwa kama play part.
Kwa maana yake moja kwa moja unagundua kwamba washikaji wa Tanasha wamesaidia ngoma kuitembea, au sio?
Sana. Kweli.
Ya, nadhani ndio maana hata Masauti anamshukuru sana Tanasha kwamba bwana amesaidia ngoma yake kidogo inafanya vizuri.
Tanasha. Na imefika mbali.
Na Tanasha akasema kwamba sisi tuko nyuma yako. Maana yake tayari
Tutakusaidia. Tanasha ameshamchukulia Masauti ni kadogo sana, kastaka anaingia kwenye game.
maana msanii mdogo ambaye anakuja kwenye game. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo kama 2gether Online, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.